Kuna taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimnukuu kocha wa wekundu Msimbazi klabu ya Simba Didi Gomes da Rosa, ya kwamba inaeleza kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Didi Gomes da Rosa ameueleza uongozi wa timu hiyo kuachana na kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu Migomba na beki wa kushoto Gadiel Michael Mbaga kutokana na kutoridhishwa na uwezo wao kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Sasa unakumbuka hawa ni wachezaji ambao walitoka kwenye kikosi cha Young Africans na kujipambanua kwenda kunako klabu ya Simba katika msimu ambao mwalimu Mwinyi Zahera Papa alikuwa moto kwelikweli na kikosi chake cha Young Africans ambacho kilitoa ushindani wa kiwango kikubwa sana kwenda kwenye klabu ya Simba Sports Club. Sasa taarifa za ndani ambazo nimezipata kutokea katika uongozi wa klabu ya Yanga ni kwamba kuna kiongozi mmoja ambaye inataja kuwa ameshamsainisha mkataba Ibrahim Ajibu Migomba wa miaka 2 kwa kiasi cha shilingi milioni 45 ndani ya klabu ya Young Africans. Na Ibrahim Ajibu alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye aliondoka Yanga kwa mbwembwe kweli kweli. Sasa leo wanamrudisha Yanga, so kuna maoni ama kuna ushauri pia wa mashabiki ambao unaonekana kama kutokukubaliana na hii taarifa ya Ibrahim Ajibu kuweza kurejeshwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Ushauri unasema Yanga kwamba kiongozi kabla hajamweka au hajamweka wazi amchukue Ibrahim Ajibu akafanye kazi na mke wake nyumbani. Mtu mmoja anasema anaamua tu yani anavyotaka, hata klabu haijui, hana historia nayo, anaamka tu anajiamlia kusajili tu wachezaji ili mradi apate hela yake yeye kama posho baada ya kukamilisha hiyo deal. Hakuna kazi isiyokuwa na maslahi, linaeleweka hilo, ila sio tu wanasema unawasajilia sajilia tu wananchi kwenda kwa Ibrahim Ajibu. Inabidi amchukue Ajibu akafanye kazi na mke wake nyumbani na inatosha hivyo. So mashabiki wa Yanga ni kama wamechafuka kweli kweli baada ya kusikia hizi taarifa za Ibrahim Ajibu. Ibra Kadabra Clement Kabuka anataka kurejea kunako kikosi cha wananchi cha Young Africans. So ni kama mashabiki wa Yanga wanasema hatumtaki Ajibu, Yanga tutampiga hata mawe usiku na mchana, Ajibu hatuhitaji kumuona ndani ya kikosi cha Young Africans. Ukipita kwenye Instagram ya Yanga WhatsApp underscore makao makuu, mashabiki wamechafukwa kwelikweli kuhusiana na story ya Ibrahim Ajibu Migomba kuonekana anahitaji kurejea kunako kikosi cha Young Africans kutoka jiji la raha na karaha, jiji sukari la Dar es Salaam. Hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaonekana kuendelea kuzungumzwa kwa sasa katika mazingira haya ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa katika mazingira makubwa na ya kipekee zaidi na zaidi. So wewe kama mdau unazungumziaje hii taarifa na unafikiri ni sehemu gani ambayo inaweza ikawafaa Gadiel pamoja na Ajib baada ya taarifa kueleza kwamba mwalimu Didi Gomes da Rosa hajaridhishwa na ubora au kiwango chao ambacho wao wameonekana kuendelea kutumikia ndani ya kikosi cha wekundu Msimbazi klabu ya Simba? Drop wishes zako hapo, drop comment yako na usisahau kusubscribe, kucomment